Nimeona NSSF wamerahisisha zaidi katika mtandao na hiki ni kitu kizuri. Nimekifurahia kwa sababu inarahisisha kwenye vitu vingi. Sasa nafurahia sana NSSF Portal kwa sababu kupitia NSSF Portal naweza nikaangalia michango yangu, ninaweza nikafungua madai. Kwa hiyo kupitia NSSF Portal kokote pale ulipo inaweza ikakuwezesha kufanya huduma yoyote unayoitaka. Hivyo vitu ambavyo kama ingekuwa vinafanyika katika ofisi zao vingekuwa vinapoteza muda, ingekuwa vinapoteza pesa, vina take time, kiufupi vinawachelewesha watu kufanya mambo yao. Sasa na mimi ni mmoja kati ya mtumiaji wa NSSF Portal ambapo ndani yake unaweza ukapata huduma zote za NSSF. Nashukuru sana kwa NSSF kwa hii huduma walioitoa kwa sababu ni rahisi na ni nyepesi kwa mtumiaji wa aina yoyote yule.
Na miaka mingi sasa, toka 1991 nimejiunga na NSSF mpaka leo niko nayo, sijawahi kuona baya lolote. Nikikimbilia pale hospitali kweli napokelewa vizuri na daktari ananicheki matatizo nilikuwa nayo, na hudumiwa dawa kama kawaida, and then ndo naenda nyumbani. Na pia hata mtoto akiugua pia ambaye yuko kwenye mfumo wa NSSF pia na akija anapata huduma kama kawaida za kidaktari, naye pia anaruhusiwa kurudi nyumbani. Na mke wangu hivyo hivyo, wote wanapata huduma vizuri. Sijapata malalamiko yote. Ni mfuko ambao kweli kweli unatubeba hasa sisi wanyonge kutoka chini kwenda juu. Na kuna kipindi mke wangu alivunjika mkono pia akapata huduma vizuri. Kuna kipindi mtoto naye alivunjika mkono naye akahudumiwa vizuri. Yaani tunapata huduma nzuri ambazo hazina bugu za manyanyaso hamna. Yaani yako mambo mengi tu ya kimatibabu ambayo kwangu mimi na mke na watoto wamehudumiwa, siona malalamishi yote kwa pande zote za kifamilia yangu kwa ujumla. Kwa hiyo kweli kwa huduma zenu ni nzuri zote, za kimafao na za kimatibabu. Kwa hiyo nawakaribisha na wale ambao pia na hawajajiunga na NSSF na wajiunge.